Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo Injili ni nini? Injili ni nini? Ama kuhubiri Injili ni nini? Ama kuhubiri neno la Mungu ni nini? Kwenye andiko la Efeso 4 nasema kwamba alitoa moja kwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, walimu na wachungaji. Efeso 4:11. Na chini anasema kwa kusudi la kumtafuta mtu mkamilifu, hata sote tuweze kukifikia kimo cha utimilifu wa Kristo, hata kazi ya huduma ipate kujengwa, hata tuweze kumtafuta mtu mtakatifu. Kwa hiyo nataka leo nikuoneshe Injili ni nini na lengo gani la Injili kwa maisha yetu, lakini pia nitakupea mifano ya wawili watatu ambao walihubiri Injili zamani, nini kilichotokea kwenye maisha yao. Leo Injili imegawanywa kwenye sehemu mbili kuu. Moja ni Injili ya actually sehemu tatu kuu. Matendo ya mtu yanaweza yakahubiri. Mbili, maneno haya tunayozungumza ni Injili tosha. Na tatu, kuna ndugu zetu wengine ambao wanaimba nyimbo, nayo pia inaitwa ama ni Injili, ambayo sio vibaya, yote ni sahihi. Lakini mimi nataka nikuoneshe nini maana ya Injili na Injili ililenga nini haswa. Kwanza kabisa, yalipotokea mambo haya, naomba ujue Injili ya kwanza alianza kuihubiri Mungu mwenyewe. Yaani wa kwanza kabisa kuhubiri Injili ni Mungu mwenyewe. Sababu Injili ni yale maneno ya Mungu yanayokufanya ama yatakayokuzuia usije ukaenda kinyume na taratibu na sheria ya Mungu. Lakini mbili, Injili ni maneno ya Mungu ambayo yanakuja kwako kukutoa katika dhambi. Adamu alihubiriwa Injili na Mungu akaambiwa usile tunda. Hiyo ndio ilikuwa Injili ya kwanza. Usile tunda, akaonywa. Injili ni maonyo. Usile tunda, siku utakula ni 1, 2, 3 yatakutokea. Mungu mwenyewe akaanza kuhubiri, Mungu akanyamaza baada ya kuona tayari amemaliza. Ikawa sasa inabaki kazi kwa mwanadamu. Na baadaye mwanadamu alipokosa, Mungu akanyamaza kwa kuwa ameshampa sheria, ameenda kinyume na sheria. Baadaye sasa akatembea na mitume na manabii, akaja akamtuma Yesu. Ila kabla ya Adamu, Adamu asingelikosa. Angeshika tu yale maneno ambayo Mungu alimwambia kwanza. Wasingetokea mitume, asingetokea Yesu, asingetokea kina Paulo, na tusingelikuwepo sisi kwa kuongea tunayoyaongea. Sababu zote hizi ni mbinu za Mungu kumtafuta mwanadamu. Alianza kutembea na mitume, akatembea na manabii. Nia yake ni kumtafuta mwanadamu. Basi nirudi kwenye mada kuu. Injili ni nini? Injili ni neno ama ni maneno ya Mungu yawezayo kuleta wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu ama ni maneno ya Mungu yanayoweza kuleta wokovu. Yaani yanayoweza kumbadilisha mtu kabisa na kumtoa mtu katika hatari. Yanaweza yakakuonya usiingie katika hatari, ama hata kama umeshakuwa katika hatari, yana uwezo wa kukuchomoa utoke kwenye hatari hiyo. Rumi 1:16 anasema, maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myunani kwanza na kwa Myahudi. Kwa hiyo Injili ni uwezo wa Mungu unaoweza kuleta wokovu. Kwa hiyo haya yote unayoyasikia yanahubiriwa leo yanatulenga mimi na wewe tuzidi kubadilika zaidi na zaidi. Na maana Yesu amesema, mimi sitamhukumu mtu, maneno haya ninayoyazungumza ndio ambaye yatakayo hukumu. Yaani ulivyoweka kiburi wakati unayasikiliza maneno haya, badilika, hacha dhambi, hacha zinaa, hacha kujichua, hacha hiki, hacha kile. Haya maneno unayoyasikiliza siku ya hukumu ndo ambayo yatakuwa yanakujia masikioni mara kadhaa. Uliambiwa hivi ukatenda hivi, uliambiwa hivi ukatenda hivi. Kwa hivyo Injili ni hiyo, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na ni nani tunayemwokoa? Lengo gani la Injili? Injili inalenga nini? Je, ni kukusanya watu makanisani? Ama je, ni kuwafariji watu ili hali ni wahovu? Je, ni kutufanya tushabikiwe na watu na kupendwa na watu? Hayo tu ndo malengo ya Injili. Injili ina lengo moja kubwa, kukirudisha kilichopotea. Basi mengine yote tuhangaike, ila lengo la Injili ni kwenda kufungua mateka, kwenda kufungua waliofungwa na shetani. Na tunafunguaje na shetani? Tunafunguaje na shetani? Nisome kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura yake ni ya Wakolosai 2 na mstari wa 10 na mstari wa 8. Anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si ya jinsi ya Kristo. Anasema angalia mtu asiwafanye watumwa. Angalia mtu asiwateke mateka, akiwaingizia elimu iliyo mapokeo ya wanadamu. Hapa urudi kwenye Mwanzo 3. Utakuja kukuta mwanadamu tu ni wafungwa kwa ufahamu. Fahamu zetu ndo zimefungwa. Yaani hapo unapoambiwa Mungu anataka ufanye hiki, wewe unaenda kinyume. Hiyo ni alama kwamba fikra zimefungwa, fahamu zimefungwa. Hatufikiri kama jinsi tulivyotakiwa kufikiria, hatutendi kama tulivyotakiwa kutenda. Sasa hapo ndipo sasa nakuja sasa mtu kukufungua, na kumwokoa mtu sio jambo jepesi. Unaweza tu kaangalia wakati hata anaangalia movies za kidunia, unakuta kuna mahala mtu ametekwa mateka. Sasa inatakiwa ndugu zake waende wakamfungua. Ulikuwa ni ugomvi ambao sio wa kitoto. Ulikuwa ni ugomvi sio wa kitoto. Nimeona movie ya Krishna siku za nyuma sana, miaka ya nyuma kama 2013 hivi. Movie ya Krishna anaenda kuwaokoa, anaenda kumwokoa mtu fulani. Ilikuwa ni ugomvi sio wa kitoto. Sasa hawa watu wanatekwa na nani? Shetani. Watu wanatekwa, fikra zao zinafungwa na shetani. Sasa nenda ukamfungue mtu kumtoa katika mikono ya shetani. You can imagine. Injili sio jambo jepesi. Injili sio hii tunayochukulia leo. Injili ni hatari, kwa sababu steering akicheza, akienda kwa uzembe anauawa. Anauawa. Niliona movie ya Seba na J Plus. Jamaa wanapigana kweli kweli, ugomvi si wa kitoto. Kwa hiyo Nataka niongee kwa habari ya kwenda sasa kuwakomboa ndugu zetu ambao wamefungwa na shetani. Sio ugomvi wa kitoto. Ndio maana mimi huwaga nashangaa tu nikiona mtu anasema injili ni nyepesi. Injili ni nyepesi. Injili kama ni nyepesi, kwa nini iligharimu maisha ya watu? Unasema injili lazima upatane na watu wote. Mtu wa injili hapatanagi na watu. Mtu wa injili watu wanaopatanaga nao ni wema tu na watu waovu wanaopenda kukemewa. Lakini watu waovu ambao wenyewe wanajiona wanaoyatenda yana haki, waga hawampendi mtu wa injili. Nani wa injili unayemjua wewe ambaye alipendwa? Na yani nani wa injili unayemsema kwamba wewe aliwapendeza watu haswa waovu? Ukimtaja Yesu, mimi nitakuuliza swali moja tu. Kama Yesu kweli alipendwa, kwa nini aliuawa? Na akina nani ndio walimuua? Unasikia Herode na Pilato na mataifa walishikamana kwa ajili yake. Injili sio jambo jepesi. Mpaka maadui wanaenda kuunga njama kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu wa injili, sio jambo jepesi. Kwa hiyo injili haijawahi kuwa nyepesi wakati wowote. Na mtu wa injili hajawahi kupendwa. Mtu wa injili hajawahi kupendwa. Na ni kwa sababu hiyo wahubiri wengi wanajua. Ndio maana wameamua kuhubiri injili nyepesi nyepesi. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohane 3:8, anasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa huyo hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Adamu alidhihirishwa kwetu ili azivunje kazi zake. You can imagine mwana wa Adamu kilimkuta nini? Kuvunja kazi ya shetani sio jambo jepesi. Ndio maana kuhubiri injili sio jambo jepesi. Hapana, labda sisi tu, mimi na wewe waoga ambao tunaogopa, ila waliohubiri injili zamani, ni wasome hapa kwenye kitabu cha Ibrania hapa. Waliohubiri injili zamani ni hawa. Waebrania 11 mstari wa 38 na 12. 11:38 anasema hivi: watu ambao na anza 36, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, na mafungo, na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, wakakatwa kwa misumeno. Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu hakustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Hawa ndo baba zetu hawa. Unasikia hawa? Hawa walipigwa hawa. Hawa waliteswa hawa. Hawa walichunwa ngozi. Hawa walifungwa, walivuliwa nguo, walipigwa mijaleti, waliwekwa gerezani, waliuawa, walinyongwa. Hawa walistakiwa hawa kwa sababu ya injili. Wewe ya kwako nyepesi umeitoa wapi? Yaani hiyo injili nyepesi umeitoa wapi? Wewe umeitoa wapi hiyo? Yaani hiyo mnaosema injili ina hekima mmeitoa wapi? Injili ina hekima mmeitoa wapi? Injili gani iliwekwa na hekima? Mmeitoa wapi? Hujamsoma Yohana anasema, oh, iache serikali, iache mamlaka ifanye inavyotaka, waache wabondo wafanye wanavyotaka. Umetoa wapi? Injili umetoa wapi? Mtu wa injili kinachomchukiza yeye ni uovu. Mtu wa injili yani akiona uovu waga anaanza kuchafuka, yani anaanza kuchafukwa na anataka atatue hilo tatizo, ayaongee hayo. Huyo ndo mtu wa injili ambao mimi namjua. Sijui ya kwako umetoa wapi hiyo injili, sijajua umetoa wapi. Injili ya kuwafariji watu waovu sijajua umetoa wapi. Biblia hii haijatuambia hivyo. Hapa inatuambia walikatwa na mapanga, walikatwa na misumeno, waliwekwa gerezani, waliburutwa huko na ngamia. Injili hii ni injili. Kina Paulo walikufa, injili hii. Kina Petro walikufa, kina Stefano walikufa. Hii ndio injili. Hii ndio injili. Kina Yeremia walifungwa, walipigwa, walikufa. Kina Isaya walikufa. Hii ndio injili.
Ndio injili, hapana hiyo. Hii nyingine hii ni injili ya uoga hii. Injili ya uoga. Sikiliza maandiko haya. 12. Waebrania 12:1. Basi na sisi pia kwa kuwa tuna mashahidi wengi wa, narudia. Basi kwa kuwa sisi pia tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando mizigo mizito na dhambi ile ituzungukao kwa wepesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mashindano yaliyowekwa mbele yetu, ile mikiki mikiki. Kwa kuwa tuna mashahidi wengi, tuna watu wengi ambao walipigana Injili. Yaani unapojiita mwinjilisti, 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 angalia mbele yako kuna wainjilisti wangapi? Angalia kuna wangapi walishindania Injili. Angalia kuna wangapi walipambana. Haya, tunaendelea. Tukimtizama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kumaliza imani na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Sikiliza maneno haya. Anasema Yesu alistahimili vile vichapo vile na ile mikiki mikiki ya kuwindwa huku na kule. Jamaa alianza kujitetea, mbona mnataka kuniua? Mimi nimetoka kwa Mungu. Jamani nisikieni, mbona mnataka kuniua? Mimi nawaambia yaliyo kweli. Injili, Injili chukizo lake ni uovu. Mtu wa injili hajawahi kupenda uovu hata siku moja. Mtu wa injili hajawahi kuwa na hekima hizi hekima zetu. Paulo hizo anaziita hekima za kibinadamu. Ayubu anaita wahubiri wanaotaabisha. Injili ni kuongea uovu unaoendelea, ni kuongea dhambi inayoendelea. Na hiyo ndio ambayo baba zetu walihubiri, wakapigwa, wakachunwa ngozi, wakapita katika hatari yoyote. Nataka nikuoneshe hatari ya kuwakomboa waliotekwa. Tunafanya mengi kwa sababu ya kujaribu kuwakomboa waliotekwa kifikra na shetani, mpaka unaona dhambi inatawala. Sio kwamba tu imekuja shida, mwanadamu ameshatekwa akili na shetani, anaaminishwa vile vya shetani, akivitenda ndo vyema. Hizo akili zimetekwa. Sasa mimi kazi yangu ni kuzifungua hizo akili. Kazi ya mtumishi mwingine yeyote ni kuzifungua hizo akili zimpate kumrudia Kristo. Na wasema kila fikra ipate, kila goti likiri na kila fikra zijue kwamba Yesu ni Bwana. Shetani alichokiteka ni akili yetu tu. Akili ikitekwa mpaka mwili wote umetekwa. Kristo akusaidie, hubiri injili ya kweli. Acha, acha. Na pia hakuna aliyehubiri injili ya kweli ambaye alipendwa, lakini pia hakuna ambaye alihubiri injili ya kweli alibaki duniani salama muda mrefu. Waliuawa, wakafungwa, wakateswa. Sisi hatufungwi, hatuteswi kwa sababu hatuhubiri injili. Hatuhubiri injili. Hakuna injili inayohubiriwa. Hubiri dhambi. Hubiri watu waache dhambi. Hubiri watu hatari ya dhambi. Dhambi na hatari. Dhambi na hatari. Ukihubiri hayo tu utasikia wataanza unawahukumu wengine. Unajifanya mtakatifu. Acha mimi nijifanye. Acha tu hivyo. Kama najifanya mtakatifu na sijifanyi tu, ninataka niwe hivyo. Kristo akusaidie uweze kusimama. Sio jambo jepesi duniani hapa, sio jambo jepesi nakwambia. Kusimama na injili sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Baba zetu haikuwahi kuwa jepesi. Walipigwa, waliuawa, waliteswa, walikufa, walichukiwa na watu. Unasikia mpaka Yohana. Yohana anachukiwa na mfalme. Twende kwa huyu Elia na Elisha, mwanafunzi na mwalimu. Wafalme wanaona wewe ni chukizo kwa taifa hili. Injili, nabii, Kristo asimame nawe. Amen.